Umefanya kitu bora sana kuichagua. Hii inaitwa Mchezakwao bwana. Straight out kwa Star TV. Mimi ni yule yule naitwa Edo Fabian. Tuko hapa kuja tu kupiga story juu ya kile ambacho natamani kukisikia, juu ya yule ambaye natamani kumuona. Nini leo tunapiga story? Nani leo tunapiga na story? Jambo la msingi ni kuhakikisha tu kwamba una chillax na sisi. Njoo join na sisi kwa platform zetu zote zilizopo. Kuna namba chini ya TV yako, chukua, tunaweza kuchekiana kwa jumbe fupi, lakini kwa WhatsApp tunasapuana vile vile. Lakini tupo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show, na kwenye YouTube channel yetu unaweza kwenda kusubscribe pale Star TV, Mchezakwao Star TV Tanzania. Fika pale utapata nafasi ya kuweza kuona hiki na vingine vyote vijavyo. Dakika 0 nakuja kukuonyesha na kukwambia mimi napiga story na nani, nini tunazungumza leo. Chillax. Kumekuwa na story nyingi sana ambazo kwa kipindi cha hivi karibuni zimekuwa zikisisimua na kuibua hisia za watu wengi sana. Na kitu kikubwa bwana, mahusiano. Utasikia leo mahusiano yamefanya hivi, kesho utasikia kwamba mahusiano yamefanya vile. Mimi mahusiano yananihusu, wewe mahusiano yanakuhusu, na yule pia mahusiano yanamhusu vile vile. Ni story tamu, naamini unahitaji kuzisikia na unahitaji kujifunza vile vile. Kama unazihitaji, sisi ni nani kwenye Mchezakwao bwana, tusipige story. Basi leo tuna story nyingi sana za upande huo, na ndio maana nikasema acha twenzetu nikamtafute dada yangu nije nimlete leo, nije nimtunze, kwa sababu ni miongoni mwa watu bora ambao wako vizuri sana katika swala zima la kuyazungumzia mahusiano, katika swala zima la kuyazungumzia malezi na changamoto zake. Anaitwa Joyce Maketa leo kwa Mchezakwao. Karibu sana dada yangu bwana.
Asante, asante sana.
Mambo vipi?
Ah, safi, kwema kabisa.
Kwema. Mkono unang'aa mpaka naogopa kuugusa. Dhahabu za kutosha. Ni ishara halisi kwamba wewe ni Mtanzania, unatoka nchi ambayo ina madini mengi sana.
Yes, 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 ni matajiri wa madini. Yeah.
Karibu sana Samia, mimi ni bahati nzuri leo kupiga story na wewe.
Asante, nashukuru sana na mimi leo kupata nafasi ya kuja hapa kwenu.
Mchezakwao utunzwa na sisi leo tumekutunza.
Asante, nimepokea.
Kutokea ustawi wa jamii ndio pale unahudumu.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa leo kutokea ustawi mpaka Mchezakwao.
Ah.
Kwa mara ya kwanza labda ambaye anakuona katika TV hapa, namna gani unaweza ukamuelezea kwanza Joyce Maketa vile yeye akaweza kumfahamu?
Yeah. Yeah, mimi naitwa Joyce Maketa kama ambavyo umesema, ni afisa ustawi wa jamii na hudumu katika wilaya ya Ilala.
Okay.
Na shughuli ambazo tunazifanya ni shughuli za kiustawi. Kama tunazungumzia sana, shughuli ambazo tunazifanya ni zile za kimamlaka ambazo kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaangalia mahitaji ya watu, yani jamii ina mahitaji gani hasa wenye makundi maalum na Watanzania kiujumla. Lakini pia tunaangalia na matatizo ya kijamii.
Okay.
Vyama pia vya watu wenye ulemavu ambavyo vya kwao walivyo navyo na mashirika yanayosimamia watu wenye ulemavu, lazima pia tu na mahusiano nao kwa ajili ya kuboresha huduma za watu wenye ulemavu.
Sawa.
Lakini pia watu, mfano ukiangalia kwenye watu wa albinism, wanahitaji labda rosheni, wanahitaji wakati mwingine wana shida za uono. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ya kusimamia sisi hata zile kliniki zao na yale mahitaji yao. Tunao pia usimamizi wa masuala ya ukatili ambao tunatumia usimamizi kupitia shughuli tunazozifanya, lakini kamati mbalimbali ambazo ziko kwenye jamii ambazo tunaweza kusema mfano wa kamati ni kamati ya MTAKUWA, kamati ya kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto. Ni moja ya vitu ambavyo tunavisimamia sisi katika kuhakikisha kwamba jamii inastawi. Kwa hiyo zile kamati zinasaidia sisi kuzuia changamoto, lakini pia kushirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, ma NGOs, kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kiustawi, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii inafikia kutibu, kwa sababu sisi kama serikali peke yake haiwezi.
Okay.
Kwa hiyo lazima tushirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa kupitia shughuli mbalimbali ikiwemo maadhimisho ya kitaifa.
Sawa.
Hiyo ndio kwa ufupi ndio namna ambavyo tunasimamia shughuli za kiustawi.
Kama walikuwa hujamfahamu basi kwa utambulisho wapo mfupi bwana, huyo ndo Joyce Maketa yeye, na vile ndio vitu ambavyo anafanya, ndio maana nilipokuambia kwamba yeye ni mkali wa hizi kazi, hakika ni mkali kweli, na tuna kazi nyingi sana leo tunahitaji tuzungumze mimi na yeye. Hivi tujiridhishe kwamba jamii yetu imestawi. Nyinyi mnasimamia ustawi wa jamii.
Ndio.
Ili tujiridhishe kwamba jamii yetu imestawi.
Yes.
Ishara gani zinawaonyesha nyinyi kwamba yes, hii jamii hakika tunapambania stawi hapa kweli imestawi?
Yes, cha kwanza tunachokiangalia katika kuangalia kwamba hii jamii yetu imestawi kama ambavyo ni moja ya majukumu yetu, tunatakiwa tu yale matatizo yapungue.
Yeah.
Yaani hata katika kutoa huduma unapima kabisa, unaona sasa hivi idadi ya watu ambao wana matatizo imepungua, ndio hapo tunaanza kuona kwamba watu wanapata ustawi wao.
Mm.
Lakini wakati mwingine wanaweza wakaongezeka kwa sababu tumeweza kutoa elimu, jamii imefikia na yakaibuka.
Mm.
Sasa tunayaangalia pia kama yameongezeka, yameibuka, yale yaliyoibuka yametekelezwa kwa kiasi gani.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana huwa tunakuwa tunazima katika utoaji wa huduma kwa siku, tunajua kwamba tumefanya kazi na watu wangapi na tunapima ni aina gani ya matatizo.
Mm.
Lakini ukiangalia pia kwa mwezi lazima uone kwamba ni watu wangapi mmewahudumia, na inakuwa inaendana pia na namna ambavyo mmeweza kuhamasisha jamii iweze kufahamu baadhi ya masuala ya kijamii. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo tunaweza kuiona. Kwa hiyo matatizo yanapopungua ndio tunaona kabisa kwamba hapa tumefikia kile ambacho tunapaswa kukifanya.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo katika ule upekuzi wa hapa na pale, uzoefu wa kazi vile ambavyo mnafanya, labda nikikwambia changamoto gani tatu kubwa, najua tuna changamoto nyingi, labda changamoto gani tatu kubwa ambazo unaweza ukaziainisha ukasema yes, hizi bado kwa ukubwa sana zinalikabili taifa letu?
Yes. Yeah. Yeah, changamoto kubwa ambayo mimi naweza nikasema naiona kupitia namna ambavyo tunavyokaa na jamii na kufanya nao kazi, tunaona changamoto kubwa iliyokuwepo katika matatizo yaliyokuwepo ni kutelekezwa kwa familia.
Mm. Okay.
Ya familia zimekuwa zikitelekezwa, kwa hiyo migogoro ya madai ya mahitaji ya kifamilia na kutelekezwa imekuwa makubwa.
Mm.
Kwa hiyo kumekuwa kuna watoto ambao wanazaliwa na kutelekezwa bila kupata huduma, hiyo imekuwa mingi, na hiyo inasababishwa na mahusiano ya kimapenzi.
Mahusiano.
Kwa hiyo kuna watu wanakuwa na mahusiano ya kimapenzi lakini hawakufikia wakati wa kuoana, na mwisho wa siku kumekuwa kuna uhitaji wa mtoto kupata huduma kupitia kwa yule ambaye amezalishwa au amepewa ujauzito.
Bwana bwana. Mm. Mm.
Hiyo ni moja ya changamoto ambayo naiona mimi ni kubwa sana. Lakini pia kuna wale ambao wanatelekezwa kupitia ndoa zenye migogoro, kwamba tayari kuna ndoa lakini ndoa ina migogoro ya kimahusiano, kuna mahusiano mapya yameanza pale, kwa hiyo mambo kidogo nyumbani hayakai sawa, matunzo hayaendi sawa sawa, kwa unakuta ndio kesi nyingi ambazo naziona ndio ambazo zipo bado zinasumbua.
Okay. Na mimi swali langu lilikuwa linataka lije hapo kwamba nijue kwamba sababu gani kwa nini hawa watoto wanatelekezwa.
Yes.
Lakini katika maelezo pia kwa umeshajibu swali langu tayari kwamba sababu miongoni ni mahusiano.
Yeah. Yes. Yeah, mahusiano.
Imekuwa sababu sana, aidha mahusiano kabla ya ndoa au mahusiano hata ya kwenye ndoa.
Mahusiano.
Mwisho wa siku yakija yale yakikolapse, watoto chali haeleweki, kwa baba hapaeleweki, kwa mama hapaeleweki, au mahusiano watu wamezaa kabla ya ndoa, toka hapo wamejogana.
Yes.
Sasa speaking of kwenye ndoa pia kumekuwa na story nyingi sana sasa hivi. Nadhani pia ndo msingi wa mimi hata naye kupiga story kuzungumza kwa siku ya leo.
Sana. Ndiyo. Ndiyo.
Tumeona kuna sarakasi nyingi sana kwenye ndoa, sarakasi nyingi sana kwenye mahusiano. Hili limeenda limedondokea kule, hili limeenda limedondokea kule. Kwa mfano hapa sasa hivi kuna takwimu zimetoka kabisa official kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao mimi na wewe tupo tumekaa tunazungumza time hii, tunaambiwa kwamba kwa mwezi tuna takriban labda ndoa sio labda ndoa 300 zinavunjika, kitu ambacho kimestua watu wengi sana. Sio mahusiano yanayovunjika, ndoa zinavunjika ambazo zimeenda kanisani, zimehalalishwa na viongozi wa dini wa makanisani, misikitini, lakini mwisho wa siku chali. Kwa experience yako, nini kimetufikisha huko? Shida ni nini?
Yeah. Labda tuliangalie kwanza hili jambo katika upana wake.
Mm. Mm.
Tunapozungumzia ndoa tunazungumzia mimi nasema ni chombo ambacho kina uhitaji uthamini mkubwa sana.
Mm. Mm.
Na ndoa ni makubaliano ya watu wawili na kuamua kuishi pamoja.
Mutual agreement. Mm.
Na katika tunavyozungumzia ndoa inatofautiana kulingana na aina za ndoa, na pia inatofautiana na aina ya usimamizi wa kindoa.
Mm.
Na maanisha kuna ndoa ambazo ziko katika misingi ya kidini na ndoa za kiserikali, ambayo kidini tunasema Waislamu na Wakristo. Lakini sasa ukiangalia changamoto nyingi zinazojitokeza, kuna yale masuala ambayo tumeyazoea kikawaida.
Mm.
Kuna sababu za kikawaida ambazo zinapelekea hizi ndoa sasa ambazo zimesimamiwa kimamlaka kuweza kuvunjika au kutokea kuwa na migogoro.
Mm.
Kuna ziko sababu ambazo ni general ambazo zimekuwa tunasema ambazo za kizoefu katika kuzisikia. Kumekuwa na migogoro labda ya wanafamilia kuingilia labda ndoa, ndugu na marafiki wakasababisha hizi ndoa zikawa zina migogoro.
Mm.
Tumezoea sijui mawifi, mashemeji. Hilo ni jambo ambalo la kawaida tumezoea masikioni mwetu. Lakini ziko ndoa ambazo zimevunjika kwa sababu ya ulevi uliopitiliza, yaani matumizi ya kilevi.
Mm.
yani kupitiliza, ambayo inapelekea mtu kushindwa kujihimili na mwisho wa siku kuleta migogoro katika familia.
Kupitiliza, yes.
Lakini tumezoea kuna ukatili ambao unafanywa ndani ya hizi nyumba zetu, ukatili wa kijinsia ambao sana sana unakuwa ukatili wa kihisia na ukatili wa kimwili, umekuwa ukichangia sana kwenye migogoro ya kindoa kama ambavyo tumezoea. Lakini kuna masuala ya watu kusimama kwenye majukumu yao, yani zile commitment zao kuto kuzisimamia vizuri. Hii imekuwa ni changamoto, watu wanakuwa katika familia zao wanakuwa na migogoro ya wanandoa kwamba mwanandoa mmoja au mwingine anashindwa kutimiza wajibu wake au kusimamia yale malengo, na ni kupana ndani ukiingia, lakini kiujumla ni kwamba tuelewe kwamba tunapokuwa kwenye ndoa kila mtu ana wajibu wake kuhakikisha kwamba anaisimamia ile ndoa, na ndoa tukimaanisha mpaka inavyojenga familia ambayo ina watoto ambao wanahitaji pia kusimamiwa.
Kuwajibika, sure.
Yote ni majukumu ambayo kila mwanandoa anatakiwa kuyasimamia. Sasa lakini pia kuna masuala mengine ya kimahusiano ya kiuchumi. Pia imekuwa ni changamoto katika familia. Tumezoea masuala ya kiuchumi, kuna masuala ya matumizi mabaya ya fedha katika familia au kuto kushirikishana katika matumizi pia ni changamoto.
Swala la mzigo.
Lakini unasikia mtu mwenzake anamwambia mwenzake, anasikia mwenzake kajenga mahali hajamshirikisha, au kuna pesa imeingia amefanya matumizi fulani mwenzake hajamshirikisha, au matumizi mabaya tu. Unajua kuna katika matumizi kuna wengine wanafanya matumizi mabaya.
Hapo hapo nichomekee kitu wakati unaendelea.
Yeah.
Kuna story moja ilitokaga kwamba mwanaume alizimia hapo hapo baada ya kujigundua kwamba amekaa kwenye nyumba ya kupanga na mwanamke wake almost miaka 10 analipa kodi, alafu kumbe ile kodi ile nyumba anayolipa ni nyumba ya mke wake bila kujua.
Yes. Umeona? Ndio hayo sasa kwenye masuala ya kiuchumi, umeona eh?
Sure.
Yeah, kwa hiyo ni story hata mimi nishai kusikia hiyo, ni kweli inashtua. Sasa ile usikie kwamba mmeanza wote maisha kwa shida, lakini baada ya miaka 10 unasikia kuna mwenzio kajenga ana uyoga umekaa mahali. Kwa hiyo lazima ujisikie kidogo, lazima kuna changamoto. Lakini pia kuna masuala uchumi kuwa mgumu. Hali ya kiuchumi inavyokuwa ngumu, kwa hiyo unakuta kuna kutelekezana hapo, yani kwamba unakuta labda sana wanaume wameanza kuacha majukumu yao, anamwachia mama majukumu yote kwa sababu ya kisingizio cha masuala ya kiuchumi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hiyo kwenye eneo la uchumi limekuwa pia ni tatizo. Kwa hiyo hapo sasa inaweza kapelekea migogoro, watu wakagombana wakagombana mpaka mwishoni kutokana na mambo ya uchumi watu wakashindwa.
Wakasalitiana.
Lakini pia siku hizi hiyo nitakuja sasa kwenye wakati wa sasa kwenye masuala ya uchumi hayo hayo. Kwa hiyo hizo sababu nilizozitoa ni sababu ambazo za kawaida sana, za ambazo tumezizoea kwenye jamii zipo, lakini kama nilivyosema watu kuto kuchukua majukumu yao, kusimamia kwenye maeneo yao, lakini pia mizozo kwenye familia nyingi bwana, kuna ishu za masuala ya maneno, kutupiana maneno.
Za kawaida sana.
Unaweza kukuta labda kuna jambo dogo limetokea, lakini likawa linazungumzwa hilo hilo, yani kuna kutupiana maneno, hizi chaos za majumbani ya, lakini vitu vidogo vidogo vya mizozo vinavyokuwa ndani ya nyumba vinapunguza upendo kati ya wanandoa.
Yaani mtu anasamehe lakini asahau. Sure.
Ndio maana unakuta mwingine, mwanamume mwingine anakwambia bwana, mimi naamua niende tu nikakae baa huko mpaka muda fulani kwa ajili ya kuepuka nini, maneno maneno. Na hii sana sana kwenye maneno imekuwa ikibeba kwa wanawake ambao ndio tumekuwa tukiongea sana, kwa sababu kwa kawaida wanawake tumeumbwa tunaongea tofauti na wanaume.
Mnaupiga mwingi sana hapa yani.
Ya, kwa hiyo imekuwa ikiletea kelele sana za watu kuwa na migogoro midogo midogo. Lakini kwa wanaume pale ambapo wanakuwa na matumizi ya kileo kilichopitiliza, wamekuwa wakirudi nyumbani na kuwa na maneno mengi ya kukaraisha familia.
Sasa kelele nyumbani zimezidi, kwa bora mimi nikapoteza mawazo.
Sasa akishapiga pombe yake imemkolea, akifika nyumbani anaweza akamchezesha hata mziki yule mama. Umeona? Kwa hiyo imekuwa na maneno, ama tu kukawa kuna jambo lolote limetokea la kifamilia, kuna mgogoro, basi kukawa kuna maneno ya kusimangana sana, ambayo tunasema hiyo ni kwenye kisaikolojia inaathiri sana.
Ndio.
Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida ambayo tumezoea, lakini kuna changamoto ambazo zinakuwa mpya mpya sasa za kisasa hivi, hizi ambazo za mpya mpya.
Za kisasa hizo yani.
Kwanza nikianza na hii ya kiuchumi, kuna watu sasa hizi wamekuwa na mahusiano mapya. Mtu anakubali kuwa na mahusiano mapya kwa sababu ya shida ya kiuchumi na kwenda kuwa na mahusiano na mtu labda ambaye hata anamzidi umri wake, hata sio, yani hata ambaye hakutarajia.
Yes. Sasa hivi kawaida sana hiyo.
Yani hiyo ni kawaida. Yani mtu anaenda tu kule kwa sababu hiyo, au mwanamke kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni mdogo sana kwa sababu ya fedha alionayo, yani na dogo anafuata uchumi.
Sure, kawaida.
Kwa hiyo hizi ni mambo ambazo tunaziona sasa hivi zinakuja kwa kasi. Lakini pia ni mmomonyoko wa maadili. Hii moja ya sehemu ambayo ina changamoto tena, ndio unaweza nikasema inatubeba sana kwa sasa. Watu tumekuwa tuna mitindo ya maisha ambayo sio ya kwetu. Tumekuwa tuna namna ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi ambayo sio ya kwetu, hatukuzoea.
Yaani usasa, tunachukua vitu ambavyo viko kwenye mitandao, kwenye nini, kwenye nini na kuvitumia.
Tunavileta katika uhalisia wetu sasa.
Ya sasa katika maisha yale ndio vinaleta changamoto. Kuact vitu ambavyo sio vya kwetu na maisha sio ya kwetu. Hata wakati mwingine pia kuiga maisha ambayo ya kwenye movie, ya kwenye, yani sio ya kwetu. Ya kama fulani, umeona kumbe mwenzako yuko kazini na anatengeneza hela, lakini wewe unataka ukayatumie nyumbani.
Tunachukua kule bwana.
Kwa hiyo akifika kule analeta mgogoro kwa wanandoa.
Sure.
Kwa hiyo tuna act vitu ambavyo sio vyetu. Kwa hiyo kwenye mmomonyoko wa maadili imekuwa shida, lakini pia mmomonyoko wa maadili hata kuheshimu vyombo vyetu vya dini. Tumekuwa tuna migogoro hata kwenda kusuluhishwa kwenye upande wa wale wenzetu waliotusimamia kidini imekuwa ni shida. Yaani unapokuwa na mgogoro wa kindoa, kama umeshindwa kusuluhishwa na watu wako wa karibu, watu wazima wenye hekima, kuna kusuluhishwa labda na wazazi. Kuna vyombo vya dini vipo ambavyo tulifunga ndoa kule. Watu wengi tumekuwa tukividharau na kuamua kufanya tunavyotaka sisi tu nje na hapo.
Sure.
Kwa hiyo kidogo kwenye mmomonyoko wa maadili na hata kujishirikisha na kujihusisha na masuala ya kiroho. Vijana wangapi sasa hivi wamekuwa na kasi ya kukumbuka kwenda misikitini na makanisani? Ni tofauti na ukiangalia vipindi vya nyumbani vya zamani. Zamani tulikuwa tuna hofu ya Mungu, kwa hiyo ndio ilikuwa inatujenga.
Sure.
Lakini sasa hizo sababu zote nilizozielezea za zamani na za sasa zina mwingiliano. Zile za zamani hata kwa sasa hivi zipo, lakini tunaangalia na hizi ambazo zinaongezeka sasa hivi ambazo zinasababisha vijana wengi na ndoa nyingi zinapotea.
Zipo zile.
Lakini bila ya kusahau swala la uvumilivu. Uvumilivu bwana, imekuwa na changamoto. Zamani tulikuwa tunaelekezwa sana swala la uvumilivu na ndio ilikuwa nguzo kubwa. Hata binti anapoondoka kwenye familia yake anaelekezwa sana swala la uvumilivu, heshima, kujali familia ambayo anakwenda kuungana nayo na upendo. Lakini changamoto imejitokeza sasa hivi, unakuta swala la uvumilivu linaanza kuzungumzwa tena tofauti, kwamba kuna ishu za ukatili. Mtu anazungumzia sasa hivi kuna ukatili, navumiliaje? Umeona eh? Kwa hiyo kumekuwa na shida kwamba ishu ya uvumilivu imeanza kuingiliwa, ndio pande zote mbili.
Na ukatili ujue pande zote mbili, kwa sababu mwanaume ukimwangalia pia anakuambia mwanamke wakati anasema mimi na ukatili napigwa kila siku na mwanaume. Mwanaume naye anakuambia bwana, mimi masichana amenishinda bwana, yule mwanamke katili sana, kila siku anataka hela tu. Na pia anaona ukatili vile vile.
Ndio hicho nachotaka kuongezea pia, hicho unachosema huko sahihi. Sasa hivi unakuta vijana wengi wa kiume, sema upande wa wanaume, wanapitia ukatili. Watu wengine walikuwa wajui hili swala, lakini sasa hivi wanaume wanapitia ukatili, na haswa hicho unachokizungumza, kumekuwa kuna shida ya kisaikolojia wanaipata wanaume kupitia maneno na hizo karaa kama tulivyozungumza mwanzo, au madai kama hayo ya matumizi yaliyopitiliza. Hiyo ni sehemu moja ya changamoto ambazo zipo katika jamii. Kwa hiyo inarudi pale pale, kwa hiyo watu wanashindwa kuvumiliana kwenye zile ndoa kutokana na hiyo hali ya sasa, na katika ule kuadopt maisha ya kisasa, hata kuvumilia kama walivyovumilia wazazi wetu pia imekuwa ni kidogo. Lakini pia kuvumilia yale matatizo yaliyopitiliza kama nilivyosema ya ukatili, inakuwa ni ngumu pia kuvumilia kupitiliza. Kwa hiyo jamii inakuwa inaingia kwenye ukakasi kupitia hizo changamoto ambazo nimezisema. Lakini kwa namna moja au nyingine, haya yote tunayoyazungumza pia yanabebwa na masuala ya upendo.
Upendo.
Tunaweza tukatathmini kwamba watu wanaoingia katika mahusiano sasa hivi ni kweli wengi tunaingia katika upendo wa agape, yani upendo ule wa kweli.
Upendo usiokuwa na sababu yani.
Wengi wao sasa hivi tumekengeuka katika namna ya kuingia katika ndoa.
Okay.
Zamani maisha ya kuingia katika ndoa yalikuwa na taratibu, hasa ukiangalia kwenye upande wa kidini na kimila. Huwezi kuingia kwenye ndoa bila kuwa na kufahamiana, hasa kwenye upande wa dini. Unatakiwa kwa kipindi cha uangalizi ya uchumba cha miaka 2 mpaka 3. Watu wawe kwenye uchumba, na tunasema sio uchumba tu wa kusalimiana.
Yaani miaka miwili au yaani miaka hebu subiri bwana, subiri bwana.
Yes. Yeah.
Yaani miaka miwili au mitatu, yaani mnaangaliana tu yani.
Yeah. Watu wanajuana, yes.
Bazito.
Sasa hiyo ni kwa namna ambavyo tulizoea, na hata katika misingi ya dini, ukienda kwa Wakristu pia ni hivyo hivyo, kwamba kipindi cha uchumba kiwe katika kipindi hicho, na sio kipindi tu cha kwamba tumejuana tumekutana hivi, hapana, cha kuchunguzana. Watu wanatizamana mpaka familia ya watu wanafamiliana mpaka koo zao, kujuana huko ambako mtu anaenda kuoa au kuolewa.
Miaka miwili mpaka mitatu tuchunguzane. Kukoje?
Ya, na ukienda kwenye mila na desturi walikuwa wengine mpaka wanatuma kwamba huyu ndio binti ambaye nimempenda na nategemea kumuoa. Watu wanatuma mpaka kwenda kuchunguza huko ambako huyo binti anatoka. Sawa, ni mtu aina gani?
Sio.
Sasa ukiangalia katika nyakati za sasa hivi vitu vipo.
Hivi vitu sasa hivi hakuna. Watu wanaoana ndani wanakutana kwenye ndani ya mwezi, wiki mbili, miezi mitatu, unasikia ndoa inatangazwa. Watu hawajafahamiana kabisa.
Biashara yote ishakamilika.
Kumbe katika masuala ya mahusiano yenyewe sasa yana process. Mahusiano ya kimapenzi yana process. Kwanza tukizungumzia kwenye swala la upendo, tunasema upendo ni zile hisia tu za kawaida za mtu kumpenda mtu. Haijalishi ni unampenda kama mzazi wako, kama mtoto wako, kama mpenzi wako. Lakini kuna upendo ambao ni wa hisia za kimatamanio ya kimahusiano ya kingono. Yaani ule upendo sasa, ule upendo wa mapenzi ya kawaida, ambapo ule unahusianisha na zile hormones ambazo binadamu tunazo, wanawake na wanaume wanazo.
Ah, kumbe.
Na unaweza ukapima tu unapokuwa na mahusiano mapya, unapokuwa na mpenzi wako, kuna hisia kali sana unakuwa nazo.
Penzi jipya tunaita.
Yani mahusiano mapya, yani kwa nafikiri umepitia huko. Kwa hiyo unajua kwamba wakati uko na mpenzi wako, yani ulikuwa unasisimka vipi. Umeona? Na ukipima baada ya kuwa umeshaishi kwenye ndoa miaka mitatu, minne, mitano, msisimko ule unakuwa haupo.
Au.
Kile kipindi wanasema kinachukua takriban kama miaka mitatu hivi.
Ah, hiyo mbona mingi sana hiyo.
Inaweza kukuvuta. Bora eh? Kwa hiyo kinakuvuta kama kuna hisia za kimapenzi kweli kweli. Kwa hiyo hicho kipindi tunasema ni kipindi ambacho yani usikii baya la mtu, uoni baya la mtu. Yani mahusiano yanapoanza uoni kitu kibaya cha yule mpenzi wako. Yani vitu vyote ni vizuri. Hata mtu akikwambia bwana yule bwana ana hizi na hizi na hizi, tena anaenda kumwambia kuna mtu kaniambia.
Mapenzi ni upofu pale. Ah, so kweli. Tena ndo kumsemea kabisa ni
Yes. Sasa ile ni nguvu ambayo iko kwenye kibiolojia miili yetu, na hata ukijaribu kuangalia watu kwenye mahusiano mapya, ukimgusa mwenzako kwenye mwili kuna msisimko unakuwepo, lakini wale waliozoeana msisimko ule unakuwa haupo.
Bwana we.
Hiyo kiukweli.
Patupu.
Yeah. Kwa hiyo sasa ndio maana wakaja wataalamu wengi ambao wana saikolojia, sio kwetu tu, hata nje ya Marekani, wapi wapi, kuna wana saikolojia wanaumiza vichwa kila siku kwa ajili ya kuangalia ni namna gani turudishe mahusiano. Kwa hiyo unakuta kuna wenzetu hata wanaamua kuwatoa out wapenzi wao au wake zao, wakatoka wakabadilisha mazingira yale ya nyumbani, wakaenda outing labda hotelini, wengine hadi kulala hotelini
Bwana bwana bwana.
for one day, akalipa 100,000 kwa ajili ya kwenda tu kubadilisha mazingira. Sasa tukiona wenzetu tunaona kama ni utalii tu, lakini kuna vitu pia vingine vinafanyika. Vile vinatengeneza mazingira tofauti na mambo tofauti, na hata vitu vitakavyofanyika hapo ni tofauti ambavyo tunafanya nyumbani. Kuna kabadiliko fulani kanakuwepo ka akili zetu. Hiyo ndio tunasema kuboresha mahusiano. Kwa hiyo wataalamu wengi wametumia hizo mbinu za kuhakikisha kwamba tutumie mbinu ya kuboresha, kwa sababu walijua kuna mazoea yatakuwepo. Mazoea yakiwepo, yale mazoea yanapelekea watu tunaanza kuanza mahusiano mapya, sijui yani tunaanza, afu unachukulia tu yule si mke wangu yuko nyumbani bwana, nitamkuta.
Kuchukuliana poa poa yani.
Umeona yule yupo tu, tena ananitunzia watoto vizuri, ananihudumia na nini.
Ile yupo.
Umeona? Lakini kwenye zile refreshers anaenda kuzifanya sehemu nyingine.
Du.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inatukuta na ndio vitu ambavyo tunaweza kuvizungumzia kwamba ni changamoto sasa katika maisha tulionayo ya sasa. Sio sisi tu, hili ni tatizo la kidunia.
Ndio.
Na ndio maana wenzetu wana ndoa za mikataba.
Bwana bwana.
Sisi tunaomba hata Tanzania isitokee, lakini masuala ya migogoro ya ndoa na kufikia ndoa kuvunjika ni jambo ambalo linatafuna dunia, sio kitu kidogo.
Safi. Anaitwa Joyce Maketa bwana, kutokea Ustawi wa Jamii pale Ilala. Nilikwambia kwamba leo mimi na story nyingi sana naye tunataka tuzungumze vitu vingi sana, na mwisho wa siku tukitoka hapa tunataka tuache tumeweka tiba katika mahusiano yako, na mwisho wa siku mahusiano yako, ndoa yako isiwe miongoni mwa zile takwimu za kusema kwamba ndani ya mwezi Dar es Salaam kwetu bwana kuna ndoa takriban 300 zinavunjika. Ya kwako isiwe. Tunataka tuitibu, Mungu aiepushie mbali kabisa na kuvunjika na izidi kustawi. Umesikia vile nini sababu inafanya hizo mambo zinatokea, namna gani vile inakuwa. Miongoni mwa vitu ambavyo nimevikamata bwana kutokea kwake ni kwamba inahitajika si chini ya miaka 2 mpaka 3 watu kuchunguzana kabla ya kuanza katika kuingia katika mahusiano au kuingia katika ndoa, si ndio? Lakini sasa swali mimi nataka nije nililete kwako wewe ambaye naamini una mpenzi wako time hapa, kama mdada kama mkaka. Nyie mlichukua muda gani kabla ya kuanzisha mahusiano? Yaani mlipofahamiana tu mlichukua muda gani kabla ya kuanzisha mahusiano yenu? Au mlichukua muda gani mlipofahamiana tu mkaja kuanza kushiriki matendo ya kukutana kimiili? Ndio sababu kubwa ambazo zimekuwa zikitokea sasa hivi. Nipe comment yako, namba ipo chini ya TV.
Lakini pia njoo kwa WhatsApp kwa namba hiyo hiyo vile vile, lakini njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter, tupo wazi Mchezakwao Show, YouTube Mchezakwao Star TV, tupo kwa YouTube pale. Kama bado hujasubscribe, nenda pale ka subscribe, utapata nafasi ya kuweza kuona hiki na vingine vyote vilivyopita na vijavyo. Mimi naitwa Edo Fabian, huyu hapa anaitwa Joyce Makete. Tupo tunazungumza mahusiano, ndo msingi wetu mkubwa, tunataka tukutibu, tunataka tukuelimishe. Wanaume wanalalamika kwamba wanawake ndo sababu kubwa ya mahusiano au ndoa kuteketea. Wanawake wanalalamika pia, wanaume ndo sababu ya mahusiano au ndoa kuteketea. Una experience ya kutosha, si ndio? Una uelewa wa kutosha, una darasa la kutosha. Hebu tunyoshe sawa, tujue upande upi tubebeshe gunia la dhambi hili hapa.
Yeah, swali lako ni zuri na inawezekana watu wengi wana hilo swali pia. Lakini mi niseme tu kwa dhana ambayo nimeiona na nimejaribu kuongea na watu mbalimbali ambao wenye changamoto kama hizo. Kiukweli kwenye masuala ya kusema nani ni zaidi, kwamba haya matatizo ya kimahusiano yanatugusa pande zote mbili.
Yes.
Na ndio maana tume experience hata mauaji mengi yamejitokeza, wapenzi wanauana, wanaume wanaua. Na ni kwa sababu tu wanaume kwa kawaida wanakuwa wakishabeba zile hasira, kwa sababu mara nyingi wapate nafasi za kuzitoa, wao wana maamuzi ya haraka, na haswa kwenye eneo la wivu wa kimapenzi. Wanaume wanaumia sana kwenye wivu wa kimapenzi kuliko wanawake, kutokana na namna mwanamume alivyoumbwa, status yake.
Yaani mwanaume jua anaonaga kama anadharauliwa fulani hivi, yani imekuwaje?
Yani kitendo cha kuchukuliwa mtu wake ni issue kubwa sana. Kwa hiyo mwanamume siku zote analinda mke wake asichukuliwe.
Ila yeye kuchukuliwa fresh tu.
Yani kwa jinsi nature ilivyo, yani mwanamume ni status ndio kitu kinambeba na ile power, sawa. Kwa hiyo mara nyingi akikuta ameingiliwa anaweza kufanya maamuzi mabaya sana, tofauti na mwanawake. Wanawake tuna roho za kusamehe. Pamoja na kwamba sisi tumeumbwa pia tunajiaminisha kwamba nikipendwa na fulani ni fulani tu amenipenda. Hiyo ndio zawadi ambayo wanawake wamepewa.
Maisha
Lakini wanaume ni tofauti. Kwa hiyo mwanamume anapogundua kwamba kuna swala la kuingiliwa na mtu katika masuala yake ya kimahusiano, anaweza akakaa kimya akiwa anaumia kwa muda mrefu ndani kwa ndani bila kulitoa, kwa sababu akilitoa anaona kama aibu kumwambia mtu. Sawa. Kwa hiyo inampelekea kuwa na action mbaya. Hiyo sio kwetu tu, hata kidunia. Unakuta anakuwa na action mbaya, ndio maana wengi wanajiua. Unajua wanaume wanaongoza kwenye masuala ya kujiua kuliko wanawake, kwa sababu ya hiyo hali walionayo, kwa sababu uwezo wa kutoa hawana.
kujua. Okay.
Wanawake tunaongea sana, kwa hiyo tunawaambia mashoga, marafiki, madada, nani, umeona eh? Wanaume hawasemi. Kwa hiyo inawaumiza sana, mwisho wa siku wanafikia maamuzi ya kushindwa kuhimili na amua kuchukua maamuzi ya kujitoa thamani yake na kuona bora ajimalize au ammalize yule ambaye amemfanyia hicho na apoteze kabisa, yaani apoteze kama kile kizazi akipoteze.
Bora nijimalize mwenyewe.
Anaweza akafanya hivyo kwa mwanamume. Sasa kwa nini nasema hivyo? Kwamba katika experience ya mashauri mengi ya migogoro, haijalishi kwamba wanaume wengi hawatoi taarifa, lakini experience, mashauri mengi yanayokuwa ni wanaolalamika na kufanyiwa vitendo vibaya wengi ni wanawake.
Wanawake.
Na hii inatokana na kwamba wao huwa wanajiaminisha, akishapendwa yeye anajua amependwa, hana imani kwamba huyu mwanamume anaweza akamtamani mtu mwingine na akaenda kuwa naye. Yaani hiyo ndio dhana kubwa wanawake walionayo. Na pale ambapo anaposhuhudia kwamba mume wake amefanya hivyo, ndio uaminifu unapotea kuanzia hapo, hatokuamini tena. Na kama itamtokea asikusamee, inaweza ikawa inaleta athari hata katika masuala ya kimahusiano ya kimapenzi, kwa sababu anakuwa ameshakutoa kwenye thamani. Lakini kama nilivyosema, Mungu amewaumba wanawake ni watu wa huruma, mara nyingi wamekuwa wakisamehe. Umesikia tu anapigwa na kanga, anapigwa na nini, umeona eh?
Anapigwa na pofu ya sabuni.
Yaani akipewa vitu fulani tu anapigwa supermarket tu hapo, umeona eh?
Kisha habari yake.
Kwa hiyo wanawake wana hiyo roho. Yaani sio mbaya, ndio kitu kizuri ambacho kinaleta usuluhishi. Vinginevyo tungepata watoto wengi wanaishi mitaani kwa wingi zaidi. Yaani hali ingekuwa ni mbaya kama wasingekuwa na hizo roho za kufanya nini? Za kusamehe.
Samehe. Sure.
Kwa hiyo unakuta mashauri mengi unakuta ni ya wanawake. Na sasa kwa nini wanaume?
Kwa nini wanaume? Kutokana na mifumo dume iliyokuwepo toka zamani, wanaume walikuwa wanajiona ni watu ambao wanaweza akaendesha mwanamke zaidi ya mmoja. Hiyo ni mifumo iliyokuwepo. Nafikiri hata mila na desturi zetu, mila na desturi zetu ziko hivyo kwamba wanaume wengi, yeah, na wanaume pia wako hivyo na masuala ya kiimani.
Ipo. Na hata masuala na hata kiimani pia ipo nadhani.
Lakini pia wanaume bwana, matamanio yao yako kwenye macho. Mwana tofauti na wanawake. Wanawake matamanio yao yanatokana na hisia zinazoanzishwa.
Samahani, rudia hapo.
Yaani wanawake mara nyingi matamanio yao ni yale ambayo ya kuanzishwa. Na mara nyingi wanawake wanatongozwa.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo wanapoanzishwa na hisia zao zikawa zimeendana na yule aliyemwanzishia, ndio zinadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo zisipoendana naye ujue anakupiga tu.
Gari linawaka.
Yaani anakaa na yeye lakini ujue sio.
Ndio kila siku mizinga.
Ya. Lakini kama hisia zake zimeenda, atadiriki hata kutoa alichonacho kwa ajili ya kukupa. Sasa wanaume ni tofauti. Wao wanaume hisia zao ziko kwa wanapomwangalia, ndio nguvu za matamanio zinakuwepo, sio mpaka hisia za kuanzishwa.
Kwa hiyo kiufupi,
Kwa hiyo ndio maana ndio inapelekea wanaume kuwa na matamanio mengi ya mahusiano kuliko wanawake.
sorry niingie kati. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mwanaume hawezi akakupenda kabla ya kukutamani. Lazima kwanza akutamani, akuone akutamani, afu akishakutamani sasa huku mbele pia ukizidi kumshawishi ndio na upendo unakuja sasa.
Ndio abaki kwa abaki. Yeah.
Ila huku ukilivuruga sasa ndio inaishia kuwa
Umeona? Ukivuruga ni rahisi kuchomoka, na kama kuna vitu ambavyo hajavifikia.
okay.
Na ndio maana mara nyingi mwanamume akikuta amemtamani mwanamke alafu kuna vitu vikamfikia, hata kama alikutana na wanawake 50, lakini kuna huyo special akavikuta viko tofauti na wengine, ndugu yangu, huyo mwanamke anaweza, huyo mwanamume anaweza kaa anatambaa. Tutasikia mwanamume bwege. Ushasikia hiyo?
Kumbe sio bwege, hujui nini anapewa.
Yeah, ni kitu ambacho amekutana nacho.
Hatari.
Iwe ni kupewa, iwe ni kwa muonekano, iwe ni kwa passion, iwe ni kwa nini.
Bwana wewe.
Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ilivyo. Lakini dhana ninataka kuizungumzia mimi ni pale ambapo wanapokuwa wanaona, wanakuwa wanatamani kwa sababu wanaona. Kwa hiyo atatamani macho kwa Irene, atatamani miguu kwa Gertrude, atatamani hiki. Kwa hiyo ndio maana wanakwenda kuwa na mahusiano mapya mengi. Na nafikiri hata wale ambao walikuwa wameruhusiwa kuoa wanawake wanne ni kutokana na namna ambavyo kuna maumbo tofauti ya muonekano.
Yes.
Kwa sasa wanaume ndio inawapelekea wengi kuwa na mahusiano mengi kuliko wanawake. Sasa nini kinafanyika? Kinafanyika ni nini? Ni yale mawaidha ambayo tunapata kutoka kwa wasimamizi wetu na viongozi wetu wa dini. Ni zile mila na desturi ambazo tunafundishwa namna ya kujisimamia na kujitambua ili kusudi tupunguze hali ya matamanio yaliyopitiliza, kwa sababu mwisho wa siku yanatupelekea nini?
Okay.
Kuvunja ndoa zetu.
Ndoa zetu.
Na hata wanawake wamekuwa pia wakifundishwa namna ya kuwasimamia waume zao ili kusudi wasiingie kwenye dhambi ya matamanio. Kwa nini wanawafundisha? Kwa sababu ina hivyo hata kwenye semina za kikanisa wanafundisha namna ya mwanamke kumsaidia mume wake asiingie kwenye matamanio.
Sure.
Ya, asiingie kwenye matamanio ni namna ambavyo tunaangalia sasa namna ambavyo mwanamke anasimama katika kuhakikisha kwamba anatekeleza wajibu wake kwa mwanamume ili kusudi kumpunguzia pia matamanio, lakini kumjenga katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu pia kuwa na mahusiano kila siku sio ndio pia itapunguza. Sometimes kuwa na lugha nzuri na mahusiano mazuri yanayomsababisha yeye akuone wewe wa thamani, hata iwe njia ndogo sana ya kuweza kutamani mtu mwingine.
Sawa.
Yeah.
Hapo kuna vitu vingi sana umeviongea. Nadhani kwa muda mrefu sana tumezungumza kuhusiana na matatizo, tumezungumza sana kuhusiana na vyanzo.
Yeah.
Na nadhani unapovizungumza hivi vitu hauvizungumzi tu kwa bahati mbaya. Unavizungumza kwa sababu unakutana navyo. Na ndio maana hata nilipokuuliza swali langu kwamba nani kivuruge kati ya me na ke, ukajiskip kidogo, ila ukaja kwamba nani ambao unapokea sana changamoto zao.
Yes, yes.
Unapokea sana changamoto za wanawake kuelekeza kwa wanaume kuliko kupokea changamoto za wanaume kuzielekeza kwa wanawake.
Yes.
Japo hapo tukubaliane, hiyo haimaanishi kwamba wanaume hawakosei, ila wanaume tunavifua, tunayafuga.
Sio. Tunavifua na yes.
Sasa changamoto zishaonekana, hali ishakuwa mbaya. Unadhani nini ambacho mwanamke anatakiwa akifanye kuweza kutibu mahusiano yake au ndoa yake, na nini ambacho mwanamume anatakiwa akifanye kuitibu ndoa yake au mahusiano yake?
Yeah.
Sawa kabisa. Yaani kitu cha msingi, kwa sababu tumeshaona kwamba hizi changamoto zipo na hazikuanza leo, na changamoto hizi zinazidi kuongezeka siku hadi siku.
Hadi siku.
Na kama nilivyosema, hata wataalamu wengi, wanasaikolojia wengi wamekuwa wakijaribu kujadili sana kuhusiana na masuala ya namna gani waboreshe.
Yeah, sure.
Kwa kitu ambacho tunaweza tukakiangalia cha msingi, kwanza tuangalie kwenye namna wa uanzishaji wa mahusiano na kuelekea kwenye ndoa, kwamba ninapoanzisha mahusiano na huyu mtu, kwa sababu kuna mahusiano yanaanzishwa kwa sababu na niko kwenye mahusiano na fulani kwa sababu ana hela, lazima nimpate huyo.
Na hiyo ndio sababu kubwa.
Sawa eh? Mimi naenda kwenye mahusiano kwa sababu ya fulani ni mzuri sana. Unajua kuna wanaume mpaka wanamgombania mwanamke mmoja kwa sababu ya muonekano wake, yani anavyoonekana ndivyo anamtaka anzishe mahusiano mpaka amuoe.
Na
Kwa hiyo unakuta anamuoa kwa sababu yuko hivyo. Kwa hiyo akifika vile vitu vinavyowakutanisha havimo, ndio migogoro inakuwepo. Kwa hiyo tunaona ni namna gani tumeanzisha mahusiano. Tumeanzisha mahusiano kwa sababu ya matamanio. Nimeanzisha mahusiano kwa sababu yule jamaa ana hela, labda ana msomi advocate fulani ana hela, umeona eh? Mfanya biashara fulani mkubwa ana hela. Yaani vitu gani vinanipelekea kule? Tuviangalie na tuwe makini sana. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kujiuliza, hivi yule mwanamke na yule wamempendea nini? Yaani usizungumzie mahusiano ya watu, ndani yao wenyewe wanajua.
wewe shauri yako mbona na
Umeelewa eh? Usiangalie, kuna vitu inawezekana mwanamume kaviangalia ndio maana akaenda kwa yule, au mwanamke kaviangalia ndio maana akaenda kwa yule. Kwa hiyo uanzishaji wa mahusiano ni msingi, na msingi wake uwe unabeba upendo wa agape na sio kitu kingine.
Upendo wa agape ni ule upendo ambao usiokuwa na sababu yani.
Upendo wa dhati, yani upendo wa umekuja wenyewe ambao unatoa sisi hisia zetu mpaka tunasisimka.
Yaani ni upendo ambao umekuja wenyewe yani.
Yaani ule upendo usema wa kuendelea, sio kwa sababu huyu
Sio ule kusema nimependa miguu, nimependa nywele, nimependa hiki.
hiyo ndio msingi wa kwanza. Na ukikaa na couples ambazo zina mahusiano ya kimapenzi kwa sababu fulani, hata kuongozana unakuta mmoja mbele nyuma, mwingine yuko kule, yani hawakai karibu kwa sababu kuna kitu fulani mmoja wapo hakimvutii. Na wengine mpaka wanaweza kuwa wanagombana humo njiani wanavyotembea kwa sababu labda hataki amsemeshe sehemu fulani, yani kuna kitu ambacho kipo. Sasa tuwe na ule upendo wenyewe wa dhati ili kusudi tuwe free. Yaani hata unapoonekana mtu anasema yes, wale wako hivi. Hicho cha kwanza. Sawa. Lakini cha pili, tuna vipindi gani ambavyo tunavijenga wakati tunaelekea kwenye ndoa? Tumekutana tu sijui wapi, tukaanza tukawa na mahusiano, tukapendana, ndani ya wiki moja mbili tunaweza kuambia wazazi kwamba sisi tunaoana? Hapana. Tuwe na vipindi. Haijalishi, unajua kwenye kuoana haijalishi mkutana naye wapi. Sasa hizi watu wanakutana mpaka kwenye Facebook, Instagram, wapo wanaoana.
Kabisa.
Lakini je, baada ya kukutana mlifahamiana kwa muda gani? Mlichunguzana kwa muda gani? Mkazoeana kwa muda gani? Mkazifahamu familia, ukafahamu, mimi nikafahamu mazuri yako, mimi nikafahamu mabaya yako. Yaani hivyo ni lazima na katika mambo ya ndoa ni lazima umfahamu anayoyapenda mwenzako na asiyoyapenda. Hiyo ni msingi mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo ukiyafahamu yale anayoyapenda na asiyoyapenda ni rahisi kuishi hivyo, kwa sababu kumbuka sisi wanandoa hatujatoka kwenye tumbo moja. Hata kutoka tumbo moja mnaweza pia msifanane.
Okay.
Kwa hiyo tunakutana na watu ambao ni tofauti. Kwa hiyo tukikutana kila mtu anakwenda na tabia zake. Haijalishi ni kabila moja, haijalishi ni nini, lakini kila mtu anakwenda na tabia zake. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tuna kipindi cha kuzoeana, tukafahamiana, uchumba ulio mzuri, tukajuana na hizo familia, mwisho wa siku tukaanza maisha mazuri tukiwa tumejuana. Hilo la pili. Hiyo ni kwenye maisha yale ambayo tunasema ni mapya.
Uvumilivu.
Lakini tukija kwenye maisha yenyewe halisia ya ndoa, umenielewa? Tuko ndani ya ndoa. Kuna vitu vya msingi tulikuwa tuviangalie. Tunasema kuna maneno ya uthibitisho au wengine tunaita word of affirmation. Maneno yale ambayo yanaleta courage kwa mwenzako mara kwa mara, na hiyo imekuwa changamoto kwenye nyumba nyingi sana. Mtu ametoka kazini huko na stress zake za kazi, amefika pale nyumbani, mama anaanza hivi, unajua sijui kuna kitu gani hiki na hiki na hiki, yaani unaanza yale maelezo ya matatizo
Yes, yani unakosa timing nzuri ya kuwasilisha kitu gani kwa wakati gani.
unaanza maneno, yani pale ndo unamtibua, na anaweza katoka hapo tena akageuka ndo akaenda huko kwenye mabaa sasa kuanza kupunguza stress. Kwa tunaangalia maneno ambayo tunayozungumza kwa wenzetu, lugha tunayoitumia kuongea na mwenzako ni lugha aina gani? Au mimi mwanamke, mume wangu ananipa lugha gani ya kunitia moyo, lugha gani ya yani hivyo, sawa. Lakini kuna kitu kingine, mawasiliano.
Ni mawasiliano aina gani tunafanya? Sawa? Tunawasiliana katika mtindo upi? Kuna mwingine wanawasiliana mpaka kwa miguu au vimemo.
Bwana bwana bwana.
Umeona eh? Kwa hiyo mawasiliano ni kitu cha msingi. Tunatakiwa tu tuna mawasiliano yaliyo sawa kwa kuangalia, tunasema verbal na non verbal. Yeah. Hata kwa hivi tu kwa vitendo ama kwa maneno. Ni maneno gani mazuri naweza nikaongea na mwenzangu?
Okay.
Lugha gani nzuri naweza nikamwambia mwenzangu katika wakati namwambia kitu fulani. Nilisha kupata kesi moja, yani haikuwa lugha mbaya, lakini mtu ananiambia bwana, mimi tumegombana sana sababu tu alikuwa akimlisha mtoto chakula. Kwa hiyo nikamwambia hivi, mume wangu usimlishe chakula kingi, kwa sababu alikuwa na ishu zake zingine. Ikawa gomvi mkubwa sana, ugomvi mkubwa siwezi kukuambia, mpaka unahitaji usuluhishi, lakini ndani yake kuna kitu kingine. Kwa namna gani tunawasiliana? Mwenzako amekwambia kwa lugha nzuri, unaweza kumwambia okay, sawa, nimekuelewa, mjibu vizuri, sawa.
Sawa. Na wewe urudishe reaction nzuri. Madam hapo mimi naomba niingie na kitu kimoja.
Yes.
Kuna kitu simu. Simu imekuwa ni sababu kubwa sana miongoni mwa vitu.
Yes. Yes. Yeah.
Na ili simu uone tatizo ni kwenda kuichukua simu ya mwenzako. Sawa eh? Mimi nina simu yangu pa, nimefika tu nyumbani hapa nimeiweka bwana.
Ndio. Ndio.
Kaja mtu kafungua. Kaanza kuipekua kupekua, kakuta cha kukikuta.
Yeah.
Aidha kikawa ni kweli ni tatizo au si tatizo. Ila yes, au ni jokes.
Au jokes za mtu.
Kwa mfano kama maofisini mnataniana au na rafiki yako mwingine mmetaniana, mmeitana baby, mmeitana honey, mmeitana mchumba, lakini kumbe ni story tu.
Yes. Yes. Ndio, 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 ndio.
Au mwanaume naye kakuta simu ya mwanamke wake, nimekuta simu ya mwanamke wangu ndani, nikaichukua nikaanza kuifakamia, shida imekuja.
Yeah.
Ni sahihi kupekuliana simu?
Mimi kwa namna moja au nyingine mimi nafikiri masuala ya simu, kwa sababu tunasema ndoa ni ya watu wawili ambao kila kitu ni ufunguo mmoja, lakini kuna vitu vingine ili kusudi vituepushe kwenye masuala ya migogoro tusiviendekeze. Yaani swala la simu, simu ni kitu chake personal, usikiingilie unless mmekubaliana kwamba simu zetu tuko free kutumia, lakini sio nipe kwa ajili ya lazima ya kukuchunguza. Hiyo sioni kama itakuwa ni dhana nzuri, na ndio maana zinaleta migogoro.
Kabisa.
Umeweka password, labda mfano mmoja ameweka password, mwingine naye amuuliza mwenzie, kwa nini umeweka password? Ikifika hatua mmeshindwana, ameweka password na mmeshindwa kusuluhishana nyinyi wenyewe swala la password, kila mtu aishi hivyo ilivyo.
Aishi na simu yake tu.
Umeona eh? Yeah, yani kusio kuna mwingiliano. Kuna watu wamefikia hatua mpaka simu yake mwanamke, simu yake ikiita, kwanza apokee yeye mwenyewe, asikie baba, asikie anayeongea ni nani. Tumeziona hizo.
Zipo.
Yeah, ni kesi hizo. Kwa hiyo masuala ya mawasiliano kama nilivyosema, nilikuwa naenda huko kuja kwenye mawasiliano, tuangalie tunawasiliana namna gani na watu wenye wapenzi wetu. Na kwenye simu tuna matumizi gani ya simu, au umeshasema siwezi kuyarudia, lakini masuala ya simu, tunatumia simu kwa ajili ya faida au tunatumia simu kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo ni vibaya kwa ajili ya ndoa zetu? Hicho ni kitu ambacho cha msingi sana. Tunatumia simu katika mtindo upi? Na ndio maana wengine imetokea hizi simu tunaziacha mpaka watoto wanajifunza vitu vibaya, wanaingia kwenye masuala ya ngono, kwa sababu tunatumia simu katika mtindo ambao sio.
Sure, sure.
Kwa hiyo mawasiliano ni swala moja pana sana katika kulijadili, na hizi simu zimevunja ndoa nyingi.
Okay.
Simu zimevunja ndoa. Baada simu zimesababisha watu waweze kugundua kitu gani kiko ndani ya hiyo, baada ya kuwa tumefanya hivyo. Kuna wengine mpaka wanatrakiana kwenye hizo simu. Yani simu mtu ana diverge messages zinaenda kwa mwenzake.
Sawa.
Kwa hiyo simu tumeona ni shida, lakini communication kiujumla ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu ya ndoa. Sawa.
Tukikimbizana na muda hapo madam. Ndoa zinavunjika, mahusiano yanavunjika. Lakini mpaka hivi vinakuja vinavunjika, nyuma yao kuna watu, wazazi, kuna walezi ambao hawa pia tunaamini wana nafasi kubwa sana katika mahusiano ya vijana wao, mahusiano ya watoto wao.
Ndio.
Unadhani wakati ndoa zinavyovunjika kwa kasi hivi, unahisi labda kuna sehemu pia inawezekana pia na wazazi hawachezi vizuri nafasi yao ya kuweza kusimamia au kuongoza vijana wao katika ndoa, kwamba labda kijana akishahama nyumbani tu kaenda kuoa, binti kahama kaenda kuolewa, basi na ndo anakuwa ananawa mikono anasema okay, shughuli imeisha.
Safi kabisa. Umezungumza kitu kizuri ambacho natamani sana nikizungumzie, lakini kabla ya hapo niongeze tu vitu vya msingi ambavyo nilivyokuwa naviongea ili kusudi tuweze kupata picha nzuri.
Kuna kitu kinaitwa quality of time, kwamba wapenzi wengi tumekuwa hatuangalii muda.
Mm.
Kuna watu wanafanya kazi kupitiliza mpaka wanasahau wake zao au waume zao.
Mm.
Kwa tuwe tuna muda wa kutenga kwa ajili ya kuwa na waume zao na wake zao kwa kuweza kushare vitu vya upendo au kujadili masuala fulani.
Mm.
Hilo ni jambo la msingi. Lakini lingine ni kuwa na ile contact.
Okay.
Kwa sababu kama nilivyosema, watu wakizoeana kwenye mahusiano kuna nguvu fulani ya mapenzi inapotea.
Potea.
Tujitahidi kuwa na contact za wapenzi.
Mm.
Tunapokuwa karibu inasaidia kuvuta ile swala la kimahusiano kuliko tu kujadili masuala ya ada za shule, sijui wazazi sijui wanaumwa, sijui nini.
Yes.
Tuwe na zile contact zetu sisi ambazo tunajadili masuala ya kwetu ya mahusiano yetu tulionayo.
Siri za familia.
Mahusiano tulionayo haswa, ili kusudi yaweze kutubeba.
Mm.
Hivyo ni vitu vya msingi. Lakini sasa nije kujibu kwenye ambalo unalizungumza la wazazi. Wazazi bwana, hapa kuna zamani na sasa. Zamani wazazi walikuwa ndio wasimamizi wa familia, na hata bibi harusi anapokwenda anakuambia sisi leo tunakuaga, chochote ambacho kitatokea katika familia yako utakwenda upande wa mume wako, sisi tutapokea tu taarifa kutokea upande wa pili.
Mm. Kiumeni. Bwana. Mm.
Ndivyo ambavyo tulikuwa tumezoea kwa taratibu. Kwa binti anavyojihusianisha na ile familia, kila kitu kinabebwa kule.
Kule.
Ya, akijifungua inabebwa kule. Kama kuna mambo ya mila na desturi wanazungumza wenyewe wazazi.
Yes.
Kama au kuna mambo tu ya kiupendo kwamba binti wazazi wanatamani uzazi wa kwanza au wa pili wamlee binti yao, sawa?
Mm.
Wanaomba kwa heshima kwamba tunamuomba, anamuomba mume, tunamuomba mke wako tumtunze uzazi. Hizo ndio zilikuwa taratibu zetu na zilikuwa ni nzuri na zinajenga kwa ndoa za zamani. Lakini changamoto iliyopo sasa, tumekuwa tunapokuwa na watoto wetu tunabeba, tunawapenda mpaka tunapitiliza, tunabeba ile upendo wao.
Tunapitiliza.
Binti anaozeshwa au kijana anaoa, anaoa sawa, mama mzazi au baba mzazi anaendesha ile ndoa. Ushaelewa? Kijana wa kiume hana sauti, ni mama mkwe anaendesha hiyo ndoa au baba mkwe.
Tumeona hivi karibuni tu.
Umeona? Na ndoa nyingi za vijana hapa mjini zinavunjika pia kwa sababu hizo.
Mm.
Ama mtoto wa kiume mama yake ndo anaendesha hiyo ndoa. Yaani wale watoto wa mama wale. Yaani hajaacha, yani yale mapenzi hayajakatika. Unajua kuna mapenzi ya mama kama nilivyosema kwenye mambo ya upendo, lakini kuna yale mapenzi ya mahusiano ya kimapenzi.
Mm. Mm.
Yeye anavichukua vyote kwa wakati mmoja bila kuvigawanyisha. Kwa hiyo unakuta kijana wa kiume kila anachofanya mpaka muulize mama, mama. Unaona? Mama naye anamwambia vipi baby, huko kuna nini? Mnaendeleaje? Mtoto anaumwa. Yaani mpaka mtoto akiumwa mama mkwe ndo atoe maelekezo.
Anakuja mama.
Kwa hiyo unakuta kuna ndoa nyingi mabinti wameteseka kwa sababu kila kitu cha ile nyumba mama anasema, mpaka mali imefikia hatua mpaka majina ya mali zinaandikwa majina ya mama, au mama anamwambia andika majina ya wadogo zako. Sio, nielewa.
Sio familia yako.
Hiyo ndo changamoto iliyopo, sio kwa upande wa mtoto wa kiume au mtoto wa kike.
Sio upande wa kike.
Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inasababisha ndoa nyingi zinapotea.
Au unakuta labda samani, unakuta mmoja kakosea, labda binti kakosea, alafu baada ya mama wa binti aje kusuluhisha, mama wa binti anakuja akafunga kanga kiunoni, anakuja kumvaa yule mtoto wake moja kwa moja, why umemfanya mwanangu 1 2 3 5, bila kujua shida, mradi kashaambiwa tu kwamba mama nimepigwa, mama nimetukanwa, mama nimefanywa hivi.
Yeah. Mm. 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 Yes. Yes. Yeah. Bila kuchunguza. Yeah. Yaani hicho ulichozungumza sahihi, na ndio nilikuwa naelekea huko kwamba unakuta sasa hayo niliyozungumza ambayo yanahusianisha wazazi wa pande zote mbili yanapelekea kunapokuwa na migogoro ya ndoa.
Mm. Mm.
Baba mama akishasikia mtoto wake ameteswa, mwanangu, mwanangu, mpaka wengine wanawachukua anakaa naye nyumbani bila ya kuwa amekutanisha pande zote au kuuliza wakwe kuna nini.
Rudi nyumbani.
Kwa huyu aliyempokea mtoto akipigiwa na upande wa mwanamume kwamba kwa watoto kuna changamoto hivi, harespondi vizuri kwa sababu amebeba haya aliyomueleza mtoto.
Mm.
Na upande wa kiume ni vile vile. Wakati mwingine unaweza kukuta wanakuja kuyajua kesi imeshafika ustawi.
Mm.
Mtu anajua kumbe changamoto ni mtoto wetu. Kuna wakati mwingine kuna kesi zinafikia mpaka zinahusianisha wazazi kulingana na nature ilivyo.
Mm.
Kwa ruhusa yao wanaruhusu wazazi wahusike.
Yeah.
Watu wanaondoka bila kuaga. Sasa tunawaambia kwamba inapotokea migogoro ya ndoa, mtoto amekuja amepigwa, amenyanyaswa, Usilibebe, libebe kama umivu, lakini libebe katika usuluhishi.
Mm. Yes, nenda kwa lengo la kutafuta utatuzi.
Shirikiana na upande wa pili.
Usiende kwa lengo la kuchochea.
Ya, shirikiana na upande wa pili, jua kiini ni nini. Unaweza kukuta labda huyo mtoto wako uliomuozesha kupika hapiki,
Bomu.
anafanya yani vitu vya ajabu.
Yaani wote kucha ziko hivi tu yani.
Na hasa malezi ya sasa hivi kama tunavyojua, yani watoto wetu tulivyowalea ni tofauti na zamani. Au ameshakuja kwenye ndoa ambaye mimi nimeshaambiwa kuna mambo ya 50-50. Ushanielewa?
Mimi kwetu nilikuwa nafulia mashine, sifulii mikono.
Yes, yes. Kwa hiyo je, changamoto zilizokuwepo kwenye ile nyumba ni nini? Au ni kijana analala baa?
Okay.
Mama mzazi, unajua mtoto wako ananyanyaswa. Asubuhi mpole mkimya, kumbe jioni ana yake.
Jioni kimewaka.
Ya, kwa hiyo sisi kama wazazi tuchukue nafasi za kutoa nafasi za usuluhishi wa vijana wetu, na pia tusiziendeshe ndoa zao, bali pale wanapokosea tuwakosoe.
Madam, kwa uchache tukiwa tuko nyuma time sana, ni sahihi kwa mwanamke kwenda kufanya vitu vyake bila mume wake kujua?
Yes.
Kama mwanzo ulivyozungumzia, mwanamke kaenda kajenga siri siri tu. We mwanamke mfano mzuri, yani unaweza kuwa shuhuda halisi, yani ukatoka hapo ukaenda ukajenga kijumba chako kimya kimya bila mume wako kujua, au ukaenda ukanunua kiwanja chako bila mume wako kujua. Hiyo ina maana katika ndoa?
Yeah, mi nafikiri haina maana na sio jambo zuri, ingawaje naweza nikasema pia linatokea pia kwa sababu fulani, kwa sababu kwa experience kwamba kuna wengine wanafanya hivyo kwa sababu ya aina ya mwanamume alionayo au aina ya familia ambayo inamzunguka yule mwanamume.
Kwa sababu gani? Alionayo.
Kwa hiyo mtu anaamua kufanya hivyo. Lakini kuna mwingine anaamua kufanya hivyo kwa ajili ya tabia tu, kitu ambacho sio kizuri binafsi.
Okay. Ubinafsi.
Na kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria ya ndoa mwaka 71, tunapozungumzia ndoa tunazungumzia mpaka zile mali walizonazo, kwamba wanapochuma zile mali kwa wakati ndani ya ndoa zinakuwa ni mali za ndoa ambazo wanatakiwa wagawane.
Yes. 50-50.
Lakini sheria imempa nafasi mwanamke kuwa na mali zake binafsi ambazo, yani mwanamke yuko ndani ya ndoa lakini anaweza akajenga nyumba nyingine kule ikawa ni ya kwake.
Ila mwanaume akijenga ya
Sawa? Ya. Sasa katika kuwa na mali ya kwake, kama mwanamume alishiriki na walikubaliana wote twende tukajenge pamoja, maana yake mwanamume naye ni sehemu ya hiyo mali.
Ya ile mali.
Lakini kama ni mwanamke mwanamume alikuwa anajua na alikuwa anafanya yeye mwenyewe, ni mali yake, haina shida. Kikubwa, je, ulipoenda kuanzisha hiyo mali nyingine, mwenzako alikuwa anajua?
Okay.
Kama alikuwa anajua, sio changamoto.
Na kwa nini ukaanzishe mwenzako asijue?
Yeah.
Hilo ni swali tuachie.
Hilo ni swali. Tuachie. Inawezekana mwingine akasema labda nimefanya hivyo kwa sababu nina familia yangu ambao wananitegemea.
Okay.
Sawa? Nataka nifanye hivi, nijenge, niweke, nipangishe, niongeze kipato kwa ajili ya nini? Ya kusaidia familia.
Familia yangu.
Ili kusudi disturb kile kipato ambacho ni cha familia. Ziko sababu, yani sababu unaweza kupata nyingi za
Lakini wakati huo familia ile ile ambayo kila siku ananiambia tutume hela nyumbani.
ndio maana yake ya.
Lakini
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni kwa nia ya kumchuma au kwa nia ya kweli.
Usie.
Kwa hiyo mwingine anaweza akaenda akatengeneza kule kwa nia ya kutaka kuchuma tu mali.
Safi. Madam, mimi nina sekunde takriban 30 nakupa wewe. Labda inawezekana kuna kitu ulihitaji kuzungumza, kuzidi kutoa tiba, halafu mimi sikukupa nafasi.
Yeah.
Nakupa sekunde 30 kwa tuwasilishie.
Yeah. Asante. Mimi labda ningeweza kusema tu kwamba katika hizi changamoto ambazo tumeziona na namna gani tunaweza tukajiondoa katika haya, nisisitize tu kwamba tuweze kuangalia maisha ya wazazi wetu walikotoka, tuweze kuwa na star ya kusikiliza maelekezo ya wazazi wetu kwa namna ya ukuaji wa familia zetu.
Okay.
Yaani tufate zile desturi zetu tulizonazo, tusikopi tu kwa sababu ya usasa. Unasema we bwana, we mama unanishauri we ni wakale au we baba ni wakale. Hapana, tuangalie tulikotoka ni wapi, kwa sababu kulikuwa ni kuzuri. Tuangalie vile ambavyo vilikuwa ni vizuri vya zamani, tuweze kuvitumia katika malezi na makuzi na uendeshaji wa ndoa zetu, kwa sababu tukumbuke, tutakapokosea katika ndoa zetu tukatengeneza migogoro mpaka tukaachana, jua watoto wetu wanaingia kwenye changamoto.
Sure.
Na kiukweli watoto ambao wametokana na ndoa zilizovunjika wanaishi kwa vidonda. Sisi wazazi hatujui. Sisi tuliangalia tu interest zetu za kimapenzi, lakini kabisa kabisa ukipata mtoto yoyote ambaye ametoka kwenye ndoa iliyovunjwa ana vidonda, na tunatengeneza mtoto ambaye anaweza asiwe mume mzuri au asiwe mke mzuri baadaye.
Madam, hapo kuna kitu umenikumbusha bwana.
Yeah. Yes.
Hivi ni sahihi kwa Mzazi akimkataa mtoto, baadaye akija kurudi tena kwa mtoto, ni sahihi mtoto kumkataa baba, kumkana pia?
Hii sio sahihi, kwa sababu sisi kwanza tunachotakiwa kuangalia kwamba labda inawezekana wewe ulikataliwa kwa sababu ya magomvi yao. Sasa sisi tusiingie kwenye yale magomvi yao, tuangalie ile damu yako, kwamba mimi huyu ni babangu ndo analeta duniani. Hujui sababu gani. Mimi nimeshawahi kufanya kesi ambazo mtoto amekuwa mpaka kufika miaka 16, 17 anajua mama yake alimtupa, mama yake ampendi. Na imefika point mpaka amekuja ni kwa sababu imeonekana kwamba yule mtoto kuna utata wa huyo mtoto. Sasa ili kusudi yule mtoto aweze lazima kesi iendeshwe na mtoto afanyiwe mahojiano. Mtoto anakuja kufanyiwa mahojiano na yaani mimi namuhoji yule mtoto peke yake, ananieleza kwamba mamangu mimi alinitupa. Sasa tunakuja kuirudisha kwenye jopo la kesi ya upande wa zote mbili. Kweli mama alilia sana, kwa sababu mama alichukuliwa mtoto kwa kubembelezwa zaidi ya mara 6 mpaka baba yake mzazi ndo akasema wape tu huyo mtoto. Lakini wakaenda kumdanganya na kumtengeneza amchukie mama yake. Kwa hiyo tusiangalie sababu za kwa nini huyu baba hakunitunza, kwa nini huyu baba hakunilea. Sawa? Ujui walikutana na nini katika mapenzi yao. Wewe angalia tu, mimi huyu ni mzazi wangu, kama kuna kitu alinikosea basi mimi namwachia Mungu afanye hiyo kitu.
Okay.
Unaweza ukafanyika baraka kwa yule baba.
Madam, asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.
Naamini tumeweka tiba kubwa sana leo katika maisha yako, tumeweka tiba kubwa sana katika mahusiano yako. Chukua, kifanyie kazi kile ambacho yeye alichoweza kukizungumza. Msingi mkubwa bwana, naamini kwamba ukijenga mahusiano bora unajenga familia bora. Mwisho wa siku tutaepuka masuala ya kupigana katika mahusiano, kuuana katika mahusiano. Tutajenga familia bora, na tukijenga familia bora tutakuwa na vizazi bora vile vile. Sio masuala kama panyarodi, hatutakuwa na vizazi vya aina hiyo, vibaka, makahaba, walevi, mateja, amini vyote tutafanikiwa kuviepuka endapo tutaweka tu msingi bora na imara katika familia zetu. Mchezakwao sio utakuwa Star TV, picha ya Freddy Sike, uhariri wa Rebecca Ligazio. Mtoa mada wangu na mzungumzaji akiwa mgeni wangu leo bwana anaitwa Joyce Maketa kutokea Ustawi wa Jamii Ilala. Mimi naizungumza naitwa Edo Fabian. Hii ni Mchezakwao. Next week tena njoo kwetu, namba zipo TV chini, chukua, njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter, Mchezakwao Show. YouTube channel tupo pale Mchezakwao Star TV. Madam yupo kwa Facebook Joyce Maketa, si ndio? Instagram tuna page?
Ndio. Yeah, Instagram Joyce_Maketa, Facebook Joyce Maketa Siwale.
Yes. Naenda pia kamuone pale kwa ushauri, vyote ataweza atakupatia. Lakini leo si tumemaliza, next week tena.